Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, tunayo barabara hii hapa ya kutoka Ibaba hapa mpaka Ndola. Hii ya Shuba ni kero ya muda mrefu. Wananchi wa Shuba wamelia muda mrefu mno. Mpaka mimi ninaanza ile barabara ilikuwa ni kero namba 1. Wananchi wa Shuba akija hapa tu, cha kwanza atakachokuuliza ni barabara. Na ni kweli Mheshimiwa Mbunge, mimi nilienda Shuba. Hata kwenye kampeni tulienda, tulisikia kilio chao, walilia kwa nguvu. Walilia, walipiga kelele mpaka katibu wa chama alichanganyikiwa. Akaamua kusema nitambeba mwenyekiti wa chama, nitambeba na diwani, twende kwa mkurugenzi, twende TARURA tukoone mnafanya nini. Kwa kweli wananchi wa Shuba wamepata shida. Na kwa takwimu tu Shuba kule kwanza hata zahanati hamna, tuendelea kujenga. Lakini nilipokuwa napiga hesabu ya watu wanaozalia nyumbani asilimia kubwa nilikuta wanatoka Shuba. Nilipowauliza kwa nini ninyi mnapenda kuzaa maeneo ambayo sio salama, wanasema mheshimiwa diwani, sisi tuko Shuba. Mimba wakati mwingine unaweza ukachelewa huko nyumbani. Inapokuwa imekuanza kupandisha milima hii mpaka ukafike Ibaba kituo cha afya, mtoto anakuwa ametoka. Sasa utamkataza mtoto asitoke? Ukweli nilikuta wana hoja ya msingi, wakasema hivi, barabara ingekuwepo unaweza ukapata hata pikipiki ukapanda ukakimbia ukafika. Wakasema changamoto ndiyo hiyo, lakini niliwashauri nikasema uzazi wa sasa hivi ndugu zangu lazima tuwe care, mjitahidi muwe jirani na eneo hili. Kwa hiyo barabara hiyo ni ya muhimu mno. Ukitoka Ibaba kwenda Itumba makao makuu ni njia shortcut sana.
Naitwa Injinia Lugano Mwambingu, ndiye meneja wa TARURA kwa maana ya wakala wa barabara za mijini na vijijini wilaya ya Ileje, hii ya Ibaba Shuba Ndola. Nataka tu niwahakikishie watu wa Ibaba Shuba kwamba hii barabara inaenda kutengenezwa, inaenda kufunguliwa, inaenda kufunguliwa. Naomba muipigie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tayari imetengwa fedha zaidi ya milioni 300 ili kuifungua kutoka hapa Ibaba mpaka Ndola, na mkandarasi anasaini mkataba kesho kutwa Jumatatu tarehe 9. Kwa hiyo sio kwamba tunasema kitu ambacho hakijafanyika. Kwa hiyo serikali inafanya kazi.
Na moja ya mambo ambayo mwananchi unaweza ukasema amepiga hatua ama umemsaidia ama umemfungua kiuchumi ni kumwekea miundombinu. Serikali ikasema tutahakikisha tunatafuta chanzo kingine, ikaongezwa shilingi 100 katika kila lita ya mafuta, na fedha hiyo itakwenda kuhudumia ama kufungua ama kujenga ama kuboresha barabara na madaraja na vivuko vyote vya barabara za vijijini. Fedha hiyo ni kwa ajili ya barabara, vivuko na madaraja ya vijijini tu. Na kwa kuanzia tukapigwa na hiyo hela, nami nikasema kwa kuanzia tumepata hiyo hela, hela ikafungue barabara ambayo nadhani wananchi wa Shuba tumefanya vikao mbalimbali. Ukija Ibaba, hii ilikuwa ni ajenda sio ya wanashuba, ilikuwa ni ajenda ya kata ya Ibaba. Na hii si ajenda ya leo, ni ajenda ya miaka nenda rudi. Wengi wamepita, wamejaribu, lakini wamesogeza kilomita 5, tumejenga madaraja, lakini imekuwa ni shida kuja kuunganisha ili badala ya kwenda Ilomba tukapite Mbeya vijijini, tunapokwenda wilayani tupite hapa. Na mimi nawahakikishia Rais wetu Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee, hakuna kitu kitabaki, shughuli zote zitaendelea. Leo nawahakikishia kama alivyosema, barabara ya Ibaba Shuba Ishinga Ndola inakwenda kufunguliwa na kandarasi inasainiwa kesho kutwa. Mkandarasi aanze kuifungua hiyo barabara.
Na hiyo changamoto sasa itakuwa imeisha. Ibaba oye! Shuba oye! Hapo je? Samia Suluhu Hassan oye!